La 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 la.
طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها عطول. ما أحلى حجابي، جمل أوقاتي، وزي صحباتي عايزين عطول.
رمضان ده حياتي، شمعة مماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
لا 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 لا.
ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمد الشاكرين لنعمه، المثنين له، القابلين عليه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد، رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ثم أما بعد، أحبتي في الله، baada kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tumekaribia kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi wa nafahat, mwezi wa barakat, mwezi wa rahamat, mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhusisha sisi kama ummat Muhammad kwa kutupatia mwezi kama huu. Hakuna umma mwingine ambao kwamba ulipewa mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao kwamba ndio mwezi pekee uliotajwa kwa jina katika Al-Qur'an Al-Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an, mwezi wa Ramadhani ndio ule ambao kwamba kumeteremshwa ndani yake Al-Qur'an, ndio mwezi peke yake uliotajwa kwa jina mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi kama huu ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akihimiza masahaba zake, na athari ni nyingi, wakithirisha ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hadithi ya Salman al-Farisi ambayo kwamba ipo katika Sahihi ya Ibn Khuzaima ni maarufu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akibainisha fadhila ya mwezi mtukufu wa Ramadhani akisema sala ya faradhi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kama kuswali faradhi 70, na swala ya sunna thawabu zake ni kama swala ya faradhi, ila akhir alhadith. Ikhwata al-iman wal-islam, pengine itakuwa ni vizuri kama tutaashiria kaifa nastaqbilu Ramadhan. Namna gani tutaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan? Mara nyingi huwa unatusadifu kuwa tayari umefika bila maandalizi ya kuupokea, na ndio pale tunakuwa hatuna himma ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ya kufanya ibada na taat. Kila kitu kinahitajia istidad. Kila kitu katika kanuni ya maumbile, sawa ni katika ibadati, sawa ni katika muamalati, sawa ni katika maisha yetu ya kidunia, kila kitu kinahitajia nini? Istidad. Kinahitajia maandalizi. Ni mkulima, ni mfanyibiashara, ukijua msimu wa kazi unakuja, basi unaanza kujiandaa, kama ni kusafisha sehemu yako, kama ni kuanza kupanga mali yako, kwa sababu unajua msimu wa kazi unakuja. Na vile vile msimu wa khairati unakuja, unahitajia nini? Unahitajia maandalizi. Mungu amrahamu Ibn Ataillahi Sakandari alikuwa akisema al-imdadu au wurudu al-imdadi biqadri al-istidad, kupata imdad za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unataka kupewa na Mwenyezi Mungu, upate rahma zake, upate baraka zake, upate nafahati zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ni kwa kadri ya nini? Ya istidadi yako, kwa kadri ya maandalizi yako. Kila maandalizi yakiwa ni makubwa, basi na zile nafahati za Mwenyezi Mungu na rahma zake zinakuwa ni nyingi unazozipata. Biqadri al-istidadi takunu al-imdad, kwa kiwango cha maandalizi ndio unapata nini? Imdad ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila kitu kinahitajia maandalizi. Sisi ni yapi maandalizi yetu ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan? Tumejiandaa vipi? As-salafu salih ridwanullahi alaihim ajma'in, wema waliotangulia walikuwa wakiupokea mwezi wa Ramadhani miezi sita. Miezi sita wanakaa kuupokea nini? Mwezi mtukufu wa Ramadhani na kujiandaa kuingiliwa na mgeni kama huu. Hebu tujiulize sisi, wacha miezi sita, hata hizi siku sita ambazo kwamba zimebakia, je, tayari tumeandaa maandalizi ya kupokea? Ikiwa yapo maandalizi kwa baadhi yetu, basi ni maandalizi ya kimwili, si maandalizi ya kimoyo wala ya kiroho. Tuanza kutafuta sambusa ama kima za sambusa na mapema na kaki zake. Tuanza kwenda masupermarket kutafuta vyakula. Vyakula, yani himma yetu siku zote tunasema inakwenda katika nini? Katika miili. Unakula ili mwili ubaki hai, unaoga ili mwili uwe msafi, unatumia dawa ili mwili usipatwe na maradhi. Yani kila unachokifanya wewe mwanadamu ni mwili, mwili, mwili. Mwili utakufana nini ikiwa roho itakuwa imekufa? Mwili utakufana nini ikiwa moyo utakuwa umekufa? Je, unapokwenda kukutana na kukabiliana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, nini kitakachokufaa? Ni mwili? La wallah. Yauma la yanfa'u malun wala banun, Mwenyezi Mungu asema katika Al-Qur'an Al-Karim, siku ya Kiyama ni siku ambayo kwamba hatakufaa mali wala watoto, yote haya hatakufaa, wala mwili wala mingine yote. Kitakachokufaa ni nini? Allah anasema illa man atallaha biqalbin salim, atakayemjia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa moyo ambao kwamba ni salim, umesalimika, umesalimika na madhambi, umesalimika na maradhi, kila uchafu ambao kwamba unachafua moyo. Ukiwa umesalimika moyo kama ule, ndo utakufaa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi ihtimamu yetu yote imekwenda katika miili, tumeusahau moyo. Je, ipo siku umekaa ukajiuliza sabuni ya moyo ni nini ili nipate kuusafisha? Iko siku umetafuta chakula cha moyo? Ipo siku umetafuta dawa ya moyo ili uondoe maradhi yaliyoko ndani yake? Kwa hivyo istidadi mara nyingi huwa hatuna, maandalizi hatuna, na yakiwepo yanakuwa ni ya kimwili, si ya kiroho. Ndipo pale tunaingia katika ibada, matunda ya ibada hatuyaoni. Na nikizungumza hivi sizungumzii upande wa saumu peke yake, bali katika kila ibada, swala, zaka, haji, matunda ya ibada hayapatikani. Mtu anatoka anakwenda haji, anarudi kama vile alivyokwenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu lao angekuwa na maandalizi hapa, maandalizi yake yalikuwa ni ya kifedha. Aandae kama ni tiketi, atafute kama ni nguo, apige mahesabu kule atarudi na biashara gani. Maandalizi yake ni ya nini? Ya kimasalih duniawia. Lakini maandalizi ya kimoyo alikuwa nayo hana. Vile vile katika zaka, vile vile katika swala. Ndipo pale lengo la swala ambayo kwamba ni utulivu, kama alivyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajuilat qurratu aini fi salah Thamara ya swala, matunda ya swala ambayo kwamba ni kukuweka mbali wewe na madhambi na maovu. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Mwenyezi Mungu asema swala inakataza maovu, inakataza mabaya, lakini tunaswali, tukitoka nje maovu tunayafanya. Bali wengine lilasafi shadid, ndani ya msikiti mtu apiga salamu ya kwanza, salamu ya pili aliyokuwa ubavuni wake, ubavuni mwako shaanza kusengenyana naye. Maovu ndani ya swala, baada ya salamu hata adhkari hujaleta. Kwa nini? Ni kwa sababu istidadi ya kuingia katika ile ibada haikupatikana, roho ya ibada kama ile haikupatikana. Na tulizungumzia hapa katika khutba ya Jumaa nzima rauhania ya swala, tukazungumza katika khutba nyingine nzima rauhania ya ibada ya haji, na leo tutataka kuzungumzia na kuashiria pia rauhania ya ibada ya saumu, ili tujue tutaingia vipi katika ibada kama hii, ili tupate matunda ya ibada kama hii ambayo kwamba tunaletewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanazuoni wanatuambia ashuhuru ka auladi Yaquba, miezi ni kama watoto wa Nabiullahi Yaqub alayhi salam. Nabiullahi Yaqub alikuwa na watoto 12. Inna iddata shuhuri inda Allahi, miezi kwa Mwenyezi Mungu ni mingapi? Vile vile ni 12 kama watoto wa Nabiullahi Yaqub alayhi salam. Miezi 12. Mwezi ambao kwamba unapendwa zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwezi wa Ramadhan, na mtoto aliyekuwa akipendwa zaidi na Nabii Yaqub alikuwa ni Sayyidina Yusuf alayhi salam. Mwezi ambao kwamba huregesha watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyokuwa Sayyidina Yusuf ni sababu ya ndugu zake kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kuleta tauba, na mwezi wa Ramadhani ndio sababu ya mtu kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuomba maghfira ya madhambi yote ambayo kwamba alikuwa akiyafanya katika miezi 11 ambayo kwamba imetangulia. Ashuhuru ka auladi Yakuba. Kwa hivyo lengo la mwezi wa Ramadhani ni kumtakasa mtu na kumsafisha na kumweka mbali na shahwa, matamanio, sawa ikiwa ni matamanio ya tumbo ama ni matamanio ya tupu. Sio lengo ukae na njaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki wewe ukae ujizuie na chakula na kinywaji na basi, ndo lengo kubwa hilo. Kama ni hayo, hata wasiokuwa waumini wanayafanya. Wangapi wanaenda kwa madaktari wanaambiwa jizuie na chakula masaa 12, lakini yuko sawa na wewe ambaye kwamba unafunga? La, niyati zinatofautiana. Lengo huku si kuzuiwa na chakula peke yake, lengo ni kusafishwa. Ibada ikiwa ibada ya saumu inatuepusha na shahwa, vile vile pia ibada ya swala inatuepusha na kibri. Sote tunakuja kuweka uso wetu chini pale sehemu ambayo kwamba tunaikanyaga kwa miguu yetu. Kwa nini? Kwa sababu ya kuondoa kitu kinaitwa kibri katika moyo. Ibada ya zaka inaondoa hubbul mal, kupenda mali. Anayependa mali, ibada ya zaka inapunguza ile hubbul mali katika nini? Katika moyo wake. Vile vile ibada ya haji inaondoa kitu kinaitwa at-tarafu'u fil malbas, mambo ya kujiinuainua katika mavazi. Kuna wengine wapenda avae zile nguo za ghali ghali na ajioneshe, jitokeze mbele za watu na kujisifu. Ibada ya haji na kuondolea maradhi kama hayo. Kwa hivyo ukifuatilia hizi ibadati ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka, utapata malengo makuu ni kuutakasa moyo, yale aliyotumilizwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mwenyezi Mungu anatuambia huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetumilizia Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye kwamba tokamana na sisi. Lengo la kutumilizwa nini? Asema kwanza, yatlu alaihim ayatihi, awasomee aya zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayuzakihim, na awatakase, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na wafundishe nini? Ilmu ya kitab na nini na hikma. Kwa hivyo ilmu na hikma ni sababu za kutufikisha katika lengo. Hizi ni wasail. Kuna tofauti kati ya wasila, njia, na ghaya, kusudio. Wasila, tuna wasila na tuna ghaya, njia na lengo ambalo kwamba unalolikusudia. Lengo kuu ni tazkia, wayuzakihim, awatakase. Ili ufike katika tazkia ni lazima kupatikane nini? Elimu na hikma.
zikufikishe katika lile lengo ambalo kwamba linakusudiwa. Kwa hivyo lengo kuu ni tazkia, ni kumtakasa mwanadamu, kumweka mbali na uchafu, kumweka mbali na kibri, kumweka mbali na kila maradhi ambayo kwamba yanasibu moyo wake. Ikhwat al-imani wal-Islam, sisi kama wanadamu hatutofautiani kwa akili, sisi kama wanadamu hatutofautiani kwa miili, sisi kama wanadamu hatutofautiani kwa vyeo, bali hatutofautiani hata kwa tunavyovimiliki. Uwe wamiliki mamilioni, iwe huna, hiyo si tofauti kati yetu. Tofauti kati yetu ipo katika matumbo na ahkami za matumbo, namna zinavyopeleka akili zetu na atifa zetu. Matumbo ndio tofauti yetu. Kuna yule ambaye kwamba apelekwa na tumbo lake na kuna mwingine yualipeleka tumbo lake. Ukiweza kulipeleka tumbo lako, basi wewe utakuwa uko juu, na ikiwa tumbo lako ndo la kupeleka wewe, hamu yako ni shahwa. Maana hii ni sifa ya kihayawani, azzakumullah. Hayawani yeye hamu yake ni tumbo lake, hata kujua yuko tayari auwe kwa sababu ya kulishibisha tumbo lake, yuko tayari avunje vunje haribu kama ni miti ya watu kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya tumbo lake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki mwanadamu awe kama hayawani, hamu yake ni tumbo lake, ama mafungamano kati yake yeye na mwenzake mwanadamu yawe ni kama mafungamano kati ya punda na mwanadamu. Unajua mafungamano kati ya punda na mwanadamu? Punda hutoa nguvu zake zote akampatia mwanadamu kwa sababu ya nini? Mukabili yake ni alaf chache sana, apewe manyasi ale kidogo, pengine asimshibishe, lakini yuko tayari atoe nguvu zake zote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki kupatikana ilaka kama hii, ni kuwa wewe kwa sababu ya shahwa yako ndogo ya tumbo basi utoe nguvu zako zote. La, ni utoe nguvu zako kwa sababu ya kutengeza moyo wako, utoe nguvu zako katika kusuluhisha hali yako na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ndio ikawekwa ibada ya saum. Kwa hivyo thamara ya saum, kusudio linalotakikana ni kumtakasa mtu, kumweka mbali na nini? Na shahawat. Lakini lilasafi shadid, sisi kwa kuwa tumekosa istidadi, thamara ya saumu hatuioni. Leo wangapi mtu nasikia anakwenda kula mfungo, anaukaribisha. Salaf salih walikuwa wakiukaribisha kwa ibada, sisi tuenda mabichi, sisi tunakwenda kufanya zinaa, sisi tunakwenda kula visolika, tunakwenda kunywa visonywika. Mtu akwambia naenda kufanya mfungo. Yani lilasafi shadid, badala ya kuwa hatupokei kwa ibada, tumekuwa tunaupokea kwa nini? Kwa madhambi. Kabla Ramadhani kwa siku tayari twajichafua. Ukiisha mwezi wa Ramadhani hata Idi haijafika, tuna kile tunachokijua chaitwa nini? Ihya. Watu wakusanyike katika mabarza, sijui kupikwe masupu, sijui watu wale marungi, kufanywa ya kufanywa kwa agwa mwezi wa Ramadhani kwa maasia. Tuukaribisha kwa maasia, tuuaga kwa maasia, alafu tuhitajie tupate thamara za mwezi kama huu. Utapatikana vipi? Salaf salih wakiupokea miezi 6 kwa taa, wakiuaga miezi 6 pia kwa taa. Miezi 6 wanaopokea na miezi 6 wanauaga. Unajua maana yake? Yani mwaka mzima wao ulikuwa ni Ramadhani. Mwaka mzima wao waishi kiramadhani, miezi 6 waupokea, miezi 6 wauaga. Sisi hatuna miezi 6 wala siku 6, hata hiyo siku moja hatuna, na hiyo siku moja tuichafua kwa madhambi. Kuaga vile vile hatuwagi miezi 6 wala hata siku 6, na hiyo siku ya mwisho pia tuichafua kwa madhambi, alafu tunataka natija. Haiwezekani kupatikana natija ya saum. Kwa hivyo ili ipatikane natija ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuwe na istikama baada yake. Kwanza hapa kabla ya kufika katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kuwe na istidadi, maandalizi ya kiroho, sio ya kimwili kama tulivyosema. Uandae moyo wako uweze kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Uandae kwa kitu gani? Kwanza jiepushe na kitu chaitwa madhambi. Wataka kufanya mfungo, fanya mfungo, lakini mfungo wako uwe ni wa taa. Tafuta masakini ambao kwamba hawajiwezi, wajua siku ya kwanza pengine hana futari, mtafutie futari mpelekee. Ukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa namna hiyo.
Ikiwa swala ya jamaa ulikuwa unakosa, hakikisha takbira ya kwanza pamoja na imamu unaipata, ndio unaokaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini unajichafua, mfano wako ni kama mtu ambaye kwamba amechukua ni nguo chafu, alafu ataka kwenda kuzisafisha na kuzifua, akachukua tope akazimwagia. Sasa madamu hizi ni chafu, basi tufunge uchafu moja kwa moja, tulimwagie tope alafu tutafua. Sitojua mwezi wa Ramadhani waje tufunge nini maasi, tuenda kufanya maasi ya dakika ya mwisho. Utakaa mwezi mzima utakuwa waisafisha ile nguo, waisafisha nguo kwa sababu umezidisha uchafu. Ikija ikiisha mwezi wa Ramadhani, ima nguo bado haijasafishika ama ndio mwanzo yasafishika uko mwisho wa Ramadhani, utapata vipi imdad za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo kama ni kusafisha, ni kuanzia sasa mtu unajisafisha, ili ukifika mwezi mtukufu wa Ramadhani sasa zinateremka rahmat. Rahma za Mwenyezi Mungu haziteremki sehemu chafu, na ndio maana wanazuoni wanatuambia awwalu tariq at-tauba ila Allah, njia mwanzo wa njia ni kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kwenda kwa Mwenyezi Mungu ukiwa ni mchafu, kwanza jisafishe hapa. Na ndio maana siku zote wanasema at-takhliya qabla tahliya, kusafisha kabla ya kupamba. Wataka kujipamba na ibada ndani ya mwezi wa Ramadhani, tayari wewe mwenyewe ni mchafu. Kwanza jisafishe, utoe ule uchafu, ndio baadaye uje ujipambe. Ibn al-Qayyim alipoulizwa safari moja, akaambiwa kusema subhanallah na kusema astaghfirullah gani ni bora? Kusema subhanallah tasbihi na kusema astaghfirullah, yani kumtakasa Mwenyezi Mungu na kumwomba msamaha, gani ni bora? Aliulizwa nani? Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah. Ibn al-Qayyim akajibu kwa hikma akasema, nguo chafu yahitajia kusafishwa kuliko inavyohitajia kupakwa manukato. Badili uchukue nguo ni chafu yanuka jasho, uende ukaipake mafuta mazuri wastiri harufu isitoke, la, ichukue nguo ile ile uende ukaisafisha. Ukishaisafisha haihitaji hata mafuta mazuri ikiwa tayari ni safi. Kwa hivyo mwanadamu kwa kuwa anachafuka na madhambi, na sote twachafuka, na huyu anayezungumza mbele yenu ndo wa kwanza. Sote alkamalu lillah subhanahu wa ta'ala, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu na isma ni ya mitumi salawatu rabbi wa salamuhu alaihim. Sisi kama wanadamu tunachafuka, tunahitajia nini? Kujisafisha. Kwa hivyo tukithirishe istighfari kuanzia sasa, ili tusafishe nyoyo zetu tupate kwenda kumkabili Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Leo tuko Shaabani ya 23 kama sijakosea kwa mwandamo wetu wa hapa. Sasa hivi kuna zile fujo za mwezi zitaanza. Tufate mwezi wa hapa ama tufate mwezi wa kimataifa? Sisi manhaji yetu ni kitabu na sunna. Narudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'ani Al-Karim na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hapa kwetu East Africa, si Kenya peke yake, tulikuwa miaka yote tunakula pamoja. Kulikuwa hakuna mgawanyiko huu tunaouona sasa. Lilasafi shadid, tumefikia daraja nyumba moja wanakula siku tofauti. Baba anakula leo, mwana anakula kesho. Baba anafunga leo, mama anafunga kesho. Nyumba moja imegawanyika. Yalikuwa hakuna haya. Swala la tauhidul ahilla, kwa mwezi uwe mmoja dunia nzima watu wafate mwezi mmoja. Mkutano wa kwanza uliofanyika Istanbul ni mwaka 1970. Kabla hapo ilikuwa hakuna swala hili. Yani limeanza miaka 45 iliyopita. Lilikuwa swala hakuna, na watu wazima wanajua haya. Kulikuwa hakuna mgawanyiko huu, watu wote wakifunga pamoja miaka yote na wakila pamoja. Lakini lilasafi shadid, imekuja baadaye kauli ya kuwa mwezi ufuatwe ni wa kimataifa. Taib, ni kauli hatukatai, ipo katika fiqh ya Kiislamu kauli kama hii, lakini lengo la kuleta kauli hii lilikuwa ni nini? Tuliambiwa ni ittihadi ama wahda, kuleta umoja kati ya Waislamu. Lengo la kuletwa kauli ya kufuata mwezi wa kimataifa ni kuleta nini? Umoja Waislamu dunia nzima wale pamoja. Kwanza jambo hili haliwezekani kwa sababu tunapishana kwa masaa mingi na nchi zingine. Wengine tunapishana mpaka masaa 24. Amerika wilaya Pago Pago, ukifuatilia na mji wa Oakland, tunapishana masaa 24 na dakika moja. Kula pamoja na kufunga pamoja Waislamu dunia nzima haliwezekani. Hilo jambo la kwanza, na hilo limepitishwa na majma iliyofanyika Makka, wakapitisha maulama wakubwa wakubwa. Mungu amrahamu Sheikh Abdul Aziz bin Baz alikuweko, Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen alikuweko, Ibn Mani alikuweko, Ibn Jabrin alikuweko, Al-Harkani alikuweko, na maulama wakubwa wakubwa wengine wa hapo hapo Saudia na maulama wa nchi tofauti tofauti walihudhuria mkutano kama huo. Walichokipitisha ni kwa kila mmoja wafuate kwao, badala ya kutafuta umoja wa dunia nzima ambao kwamba hauwezekani. Kuwekwa angalau na umoja ndani ya mji mmoja ama ndani ya nchi moja, watu wale pamoja badala ya kugawanyika. Hivi ndivyo walivyopatisha hawa maulama wakubwa wakubwa. Lakini bilasafi shadid, imefika mwaka jana Yemen waliona kabla ya Saudia. Saudia ni jirani yao, hawakuwafuata. Saudia ni jirani ya Yemen, hawakuwafuata. Naam, hawakuwafuata kwa sababu msimamo wao ni wao mpaka waone kutokamana na masala ya ikhtilafu al-matali. Hatuna shida sana na Saudia kwa sababu huo ni msimamo wao, lakini lilasafi shadid, ndugu zetu ambao kwamba wanafuata mwezi wa kimataifa hawakufunga na Yemen mwaka jana. Ili swala lifahamike kuwa sio mwezi wa kimataifa, ni mwezi wa Saudia. Na ikiwa ni mwezi wa Saudia, basi tuambizane ukweli, ni mwezi wa Saudia tunaofuata, sio mwezi wa kimataifa. Tutafahamu, tutajua namna gani tutajadiliana kipande wa kitabu na sunna. Lakini mwezi wa Yemen haukukubaliwa. Mwisho tukaambiwa Wayamani wala marunge. Yule aliona alikuwa tayari ashakula gati, akaenda sijui akaona kiwingu na nini, akadhani ni mwezi. Lilasafi shadidi, imekuwa tumefika daraja ya kutafuta asbabi kama hizi kuonesha kuwa ule mwezi haufai. Na sio mara ya kwanza. Mwaka 1999 Yemen iliona kabla ya Saudia, Saudia hawakufuata. Mwaka 2003 Yemen, Masri, Falastini na Jordan waliona kabla ya Saudia, Saudia hawakufuata. Mimi nasema tena mara ya pili, Saudia hatuna matatizo nao kwa sababu wao msimamo wao ni mpaka wao waone. Sisi tukiona hapa kabla yao hawezi kutufuata. Lakini kwa wale ndugu zetu, kauli ni mbili kwa fukaha: ima ufuate mwandamo wa kwenu ama mwandamo wa kimataifa. Kwa wale ndugu zetu ambao kwamba hawataki mwandamo wa kwetu, wanafuata mwandamo wa kimataifa, ahlan wa sahla, tunaheshimu kauli yenu, ipo katika fiqh ya Kiislamu, lakini ni mwandamo wa kimataifa ama ni mwandamo wa Saudia? Ikiwa ni mwandamo wa kimataifa, mbona hamkufuata Yemen? Kabla yake Libya walikuwa wakiona, hakufuatwa. Mwaka juzi Russia waliona kabla ya Saudia, hawakufuatwa. Kwa hivyo tubakie ima ni mmoja hili ama lile, tusiwe katikati. Katika Sahih Muslim, ili tuondoe mgogoro huu, tuna manhaji tumewekewa katika nini? Katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika Sahihi Muslim hadithi ya Quraib. Nikisema Sahihi Muslim moja kwa moja hadithi ni sahihi. Bukhari na Muslim zimepokewa na umma na kuwa ni sahihi ama vitabu sahihi baada ya Qur'an Karim. Hadithi ya Quraib. Quraib alikuwa ni mtumishi wa Al-Abbas. Alitumwa na Ummul Fadl, mamake Saidina Abdullah ibn Abbas. Walikuwa wanaishi Hijazi, pande za Makka na Madina. Akatumwa Sham, ambapo kwamba ni Syria kwa sasa, akaenda kule. Quraib alipokuwa anarudi mwisho mwisho wa Ramadhani, Ramadhani ilimpata Sham, safari ya miezi ilikuwa Sham ama mawiki ukienda haraka. Quraib aliporudi Hijazi akapambana na Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas akamuuliza, mwezi mmeuona lini nyinyi Sham? Akasema tumeuona usiku wa Ijumaa, yani Alhamisi usiku kuamkia Ijumaa ndo tumeuona mwezi. Ijumaa tukafunga, watu waliuona, na Sayyiduna Muawiya kama amiri wa sehemu ile akafunga na yeye pia. Ibn Abbas akamwambia, sisi tumeona usiku wa Jumamosi, kwa hivyo tulianza kufunga Jumamosi. Sham walianza Ijumaa na huku Hijazi walianza Jumamosi. Hadithi iko katika Sahihi Muslim. Quraib akamuuliza Abdullah ibn Abbas, akamwambia, awala naktafi bi ru'yati Muawiya, hatutosheki na Muawiya kuona? Muawiya kiongozi yuko kule na ni sahaba wa Mtume, ashaona, hatutosheki na kuona Muawiya mwezi? Nini maana maneno haya? Yani nyinyi mlioanza Jumamosi, kuna siku mumeila katika Ramadhani Ijumaa, kwa hivyo mutailipa baada ya Ramadhani. Hatutosheki na kuonekana mwezi na Muawiya. Sikiza jawabu la Abdullah ibn Abbas ambaye kwamba ni hibrul umma, asema la hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hatutosheki na kuonekana kwa Muawiya, imeonekana ni mbali kule, si hapa kwetu.
Hivi tunavyokwenda kuwa nyinyi mmeanza Ijumaa kwa kuona kwenu na sisi tumeanza Jumamosi kwa kuona kwetu. Hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume. Na Ibn Abbas hawezi kumzulia Mtume urongo anaposema ni tumeamrishwa, ni kweli itakuwa ni amri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kila mmoja afuate matlai ya kwao madamu miji ni ya mbali. Na ndivyo alivyosema Ibn Taymiyyah rahimahullah, Sheikhul Islam, katika Majmu'ul Fatawa, asema miji ikiwa ni ya mbali kama Andalus na Khurasani, miji ya mbali hawawezi kufuatana hawa, wala hakuna khilafu kwa wanazuoni kwa miji ya mbali inatofautiana miandamo. Maneno ya nani? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Majmu'ul Fatawa. Akaeleza maneno mazuri Sheikhul Islam katika Majmu'ul Fatawa kuhusu hadithi inayotatiza wengi, hadithi ya Bedui alikuja kwa Mtume. Bedui amekuja kwa Mtume akamwambia Rasulullah, tumeuona mwezi. Mtume akaamrisha watu wafunge ama wafungue. Bedui yule alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mchana ushaingia. Hapa ndugu zetu wanaoshika mwezi wa kimataifa wanasema ni kwa mwezi ukionekana popote uchukuliwe, na Mtume ndo maana akauchukua wa huyu bwana. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema huyu bwana alikuwa anatoka vitongoji, miji ya karibu na Madina, na ndo maana akawahi kwa mida ya masaa. Safari za mbali wakati ule ilikuwa ni miezi ama mawiki, mpaka kufika pale kuwahi ni kwa sababu ni miji ya karibu ambayo kwamba iko katika matlai moja ya Madina. Kwa hivyo si dalili ya kuwaonyesha ni ya mbali. Kuna masala mamoja pengine niashirie muhimu sana ambayo yanatatiza wengi. Mara nyingi utasikia mwezi lakini ni mkubwa, huu unaonesha ni wajana. Haya maneno yanakaririka sana, hasa haya miaka ya mwisho. Huu mwezi ni mkubwa, ni dalili ya kuonesha ni wajana. Sisi tumesema mwalimu wetu ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu turudini katika sunna ya Mtume, tumuulize Mtume, mwezi ukiwa mkubwa ina maana ni wajana? Mwezi ukiwa mkubwa ni wajana? Mtume ndo atatujibu swala hili. Twende katika Al-Mu'jam Al-Kabir ya Imam At-Tabarani, hadithi ya Abu Huraira. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna min alamati saa intifakhu al-ahilla, katika alama za kiyama ni kufura miezi, mwezi ukaonekana mkubwa. Yani Mtume atuambia kufura kwa mwezi na kuwa mkubwa ni alama ya nini? Sio kuwa mwezi wa jana, ni alama ya kiyama. Asema, akaendelea kusema Mtume, kama wallahi waishi hali ambayo kwamba tuko ndani yake, asema yura li lailatin fayuqalu huwa ibnu lailataini, asema utaonekana usiku ule ule, alafu watu wataanza kusema wa siku mbili huo. Yani kama Mtume sallallahu alaihi wasallam yaona haya ambayo kwamba yanajiri sasa, utaonekana mwezi wa usiku huo huo, watu wataanza kusema ni wa siku mbili. Mtume asema ni moja katika alama za kiyama. Maana yake nini? Tukithirisha istighfari na tauba, kiyama kimekaribia, sio kusema ni wajana. Abul Buhturi anapokea, anaeleza hadithi iliyopokea katika Sahih Muslim, asema tulitoka kwenda kufanya ibada ya umra, tukafika sehemu inaitwa Batnu Nakhla, Batnu An-Nakhla. Asema tukaona mwezi, watu wakakhtalifiana, wengine wakasema huwa ibnu lailataini, huu ni wa siku mbili. Wengine wakasema la, huwa ibnu thalath, ni wa siku tatu. Wengine wasema ni wa siku mbili, wengine wasema wa siku tatu. Hata sio usiku moja, siku mbili na siku tatu, wakakhtalifiana. Asema tulipofika Makka tukapambana na Abdullah ibn Abbas mbele katika njia yetu. Asema tukamweleza masala yetu kuwa tumefika Batnu Nakhla tukaona mwezi. Wengine wakasema wa siku mbili, wengine wakasema siku tatu. Abdullah ibn Abbas akamwambia sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Kwanza akawaambia huwa li lailatin ra'aytumuhu, mwezi mliouona ni wa siku hiyo hiyo mlioiona, madamu jana yake hamjauona wala juzi hamjauona, ni wa usiku huo huo. Alafu akasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul inna Allaha maddahu lirru'ya fahuwa lilailatin ra'aytumuhu, Mwenyezi Mungu ameuvuta ule mwezi na kufanya mkubwa ili muuone. Kwa hivyo ni wa usiku huo huo ambao kwamba mmeuona. Kwa hivyo masala ya kuwa mwezi ni mkubwa ni katika alama za kiyama. Masala ya kuwa mwezi ni mkubwa ni Mwenyezi Mungu ameuvuta ili tupate kuuona. Maadamu hujauona jana, mwezi si wa jana. Maadamu hujauona juzi, mwezi si wa juzi, hata ukawa ni mkubwa vipi. Tumepewa hali na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa hatukuuona kuna kiwingu, tumeambiwa tuangalie kwengine, la fa akmilul idda, kamilisheni.
Ndio dawa yake. Ikiwa kuna kiwingu, fa in hala bainakum wa bainahu sahab, Mtume asema katika hadithi, kukiwa na kiwingu kati yenu nyinyi na nini na mwezi, maana yake nini? Upo mwezi upo, lakini hatuuoni, kuna kiwingu. Mtume ametuambia kukiwa na hali hiyo, angalieni kwengine. La, asema fa akmilul idda, timizeni idda, mkamilishe kama ni 30, alafu ndo mwanze mwezi mpya. Kwa hivyo ikhwata al-imani wal-islam, masala ya kufuata mwezi wa kila mmoja matlai yake yamewekwa wazi kabisa na Ibn Abbas katika nini? Katika Sahihi Muslim, hadithi hii ya Kuraiba ambayo kwamba tunaiona, ili asije yale maneno watu kutukanana ama watu kutupiana tuhma kuwa nyinyi mnaofunga na kwenu sijui mwezi wa kadhi, mwezi wa serikali. Tunafika daraja ya ukosefu wa adabu mpaka tunaenda kutamka maneno kama hayo. Kadhi analipwa sijui na serikali, aenda kufuatana na serikali vile watakavyopanga. Hakuna shekhe mtu anayepelekwa na serikali. Mtu hawezi kupelekeshwa ibada zake akawacha ibada ambayo kwamba amewekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutii mtu. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Kauli hii ipo na hii hadithi ni sahihi, na ndivyo ilivyofahamika na maulama wakubwa wa umma walioipokea hadithi hii. Imepokewa na al-Imam Muslim katika sahihi yake. Nenda kaangalia sahihi Muslim, uangalie hadithi hii imewekwa chini ya mlango gani. Imewekwa chini ya mlango ambao kwamba unaitwa babu bayani anna likulli ahli baladin ru'yatuhum. Mlango umeitwa nini? Bayana, kubainisha kuwa kila mmoja, kila miji ina nini, ina mwandamo wao. Nenda katika Nasai uangalie imewekwa chini ya mlango gani. Babu ikhtilafu ahli al-afaqi fi ru'ya, watu wanapotofautiana, watu wa sehemu mbalimbali katika kuona. Nini suluhisho? Kila mmoja afuate kwao. Hivi ndivyo walivyofahamu aima wakubwa wakubwa. Ibn Khuzaima katika sahihi yake ameweka chini ya mlango aliouita babu bayan anna alwajib ala ahli kulli baldatin siyamu ramadhana li ru'yatihim la li ru'yati ghairihim, wajibu wa kuwa kila sehemu wafunge Ramadhani, dalili ya wajibu wa kuwa kila sehemu wafunge Ramadhani kwa kuona kwao, sio kwa kuonekana na wengine. Ibn Khuzaima ndivyo alivyofahamu. Ukirudi vile vile kwa Abu Daud, bab idha ru'iya albiladu qabla al-akharina idha ru'iya alhilalu qabla al-akharina bilaila, ukionekana mwezi katika mji kabla kuonekana na wengine kwa usiku mmoja, wafanye vipi? Kila mmoja afuate kwao. Hivi ndivyo ilivyokuja hadithi na hivi ndivyo walivyoifahamu maulama wakubwa wa hadithi walioipokea. Kwa hivyo manhaji haya ndio manhaj ya umma ambao kwamba ipo kutoka wakati huo, na al-Imamu Tirmidhi katika jamii yake, ilimalizie wakati umeenda. Al-Imamu Tirmidhi alipoinukuu hadithi hii ya Kuraib katika jamii yake akasema, wal amalu ala hadha alhadithi inda ahli alilmi anna likulli baladin ru'yatuhum, asema kuifanyia kazi hii kwa wenye elimu. Kwa nani? Inda ahli alilmi, anazungumzia karne hizo bora zilotangulia, maulama waliokuwa wakati huo walikuwa wakiifanyia kazi vipi hadithi hii? Wasema kuifanyia kazi hadithi hii kwa maulama ni kuwa kila mmoja wana mwandamo wao, madamu miji ni mbali, kila mmoja wana mwandamo wao. Hii ndio fahamu ya nani? Salaful umma ridwanullahi alaihim ajma'in. Kwa hivyo hakuna haja ya kuteta. Ikiwa umeamua utafuata mwezi wa kimataifa, ni manhaji yako mwenyewe na ni ikhtiyari yako, ni chaguo lako, lakini hishma ibakie, mahaba yabakie. Sote ni ikhwa, ni ndugu sisi kama Waislamu. Tusivunje undugu wetu kwa sababu ya nini? Ya masaili ambayo kwamba ni khilafu za kifiki. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe Ramadhani na atuwezeshe kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na kusoma Al-Quran Al-Karim. Allahumma barik lana fi Sha'ban wa ballighna Ramadan birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
الله أكبر،